GR City Hotel ni hoteli bora na ya kisasa inayopatikana Soweto jijini Mbeya. Utapata huduma mbalimbali kama vile ukumbi kwa ajili ya mikutano na semina, vyumba vyenye hadhi kwa ajili ya malazi, restaurants ambapo kuna huduma ya chakula na vinywaji mbalimbali. GR City Hotel utahudumiwa na wahudumu waliobobea katika kozi za hotel management. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi. Karibuni Mbeya, karibuni GR City Hotel.
Naitwa George Winford, mwasisi wa Uyole Jogging Club. Tunamshukuru Mungu, siku ya leo tulikuwa na mchezo wa kirafiki dhidi ya wenzetu waandishi wa habari za michezo. Ulikuwa mchezo mzuri na malengo ilikuwa ni kujaribu kudumisha uhusiano kati yetu sisi na waandishi wa habari ambao wamekuwa msaada sana kwetu katika kukuza huu mchezo wa jogging, lakini na michezo mingine kwa ujumla mkoani Mbeya, kuitangaza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi nzuri, tumepata ushindi wa magoli 3-0 na tulikuwa tumewaahidi waandishi wa habari kwamba tutawafunga 3-0. Tunamshukuru Mungu kwamba zimekwenda zile zile ambazo tulikuwa tumewaahidi. Kwa ni kitu kizuri, napenda tuwapongeze na tuwashukuru kwa nafasi hii waliokuwa wametupa. Tunaamini kwamba mechi hizi zitakuwa endelevu kwa ajili ya kuijenga klabu yetu ya Uyole Jogging Club, lakini pia nitumie nafasi hii kuhamasisha watu kujenga utamaduni wa kufanya mazoezi, kujiunga na vilabu hivi vya jogging ambavyo kiukweli vimekuwa nyenzo nzuri ya kuwasaidia watu kufanya mazoezi katika mkoa wetu wa Mbeya. Tumeona faida kwenye mchezo huu wa jogging kwa sababu kuna watu walikuja na uzito mkubwa lakini sasa hivi wamepungua. Kuna watu wengine walikuja na changamoto za maradhi mbalimbali lakini sasa hivi wanakuambia wanaendelea vizuri. Kwa hiyo tunapenda kuhamasisha kila kata ikiwezekana za jiji la Mbeya ziweze kuhamasika kuanzisha hizi club za jogging kwenye kata zao. Lakini iwe kimkoa pia itapendeza sana kama kwenye mkoa wetu tutakuwa na vilabu vingi vya jogging, tunaamini kitakuwa kitu kizuri. Lakini niseme kwamba kwa mechi hii tumeenjoy, tumefurahi na tunaambia waandishi wa habari wakati mwingine tunaamini tutapata matokeo mazuri zaidi haya kwa sababu ndo kwanza klabu yetu ilikuwa inaanza na hili ni tukio la pili. La kwanza tulifanya usafi kwenye soko la Uyole pale, tulikimbia na viongozi wa serikali tukafanya usafi tukiongozwa na Saitoti na Mheshimiwa Naibu Spika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini sasa hivi ati tulikuwa tunafanya tukio lingine la michezo. Kwa tutaendelea, kuna timu ya netball pia tunaamini na yenyewe itakuja kufanya vitu vizuri.
Derrick Rwasia ni mratibu wa hii klabu yetu ya waandishi wa habari ambao leo tulikuwa tumejiorganize kwa ajili ya kukutana na ndugu zetu wa Uyole Jogging Club. Lengo hasa la hii mechi ya leo ilikuwa ni kwa ajili ya kujenga afya, lakini pia kufanya promotion ya hii klabu mpya ya Uyole Jogging Club, sababu wenzetu ndio kwanza wameianza. Kwa hiyo tukaona ni vyema tukacheza nao kwa ajili ya kuipromote ili nao ije ikue ifikie pale ambapo jogging zingine zimefika. Mchezo leo kwa kweli ulikuwa ni mzuri. Mchezo leo ulikuwa ni mzuri sababu sisi kama waandishi wa habari unajua hatuna mazoezi. Kwa hiyo tulikuwa tumejikusanya baada ya wenzetu kutuomba, tumejikusanya, tumekuja kucheza na tumefunga goli 3, lakini ukiangalia goli 3 zenyewe ni goli 3 za hujuma kweli kweli, sababu mwamuzi alikuwa wa kwao, ametoka naye Uyole, na ukiangalia magoli tuliyofungwa yote ni offside. Kwa hiyo tunasema sababu ni mchezo, acha tukubaliane nao, lakini tunasema hatujakubali. Tutarudiana nao, tutaomba mechi turudiane nao. Tena ikiwezekana kule kule kwa Uyole ili tuonyeshe kwamba sisi ni watu wa aina gani. Na leo ametushtukiza tu, ukiangalia watu tuliokuja, hatujaja waandishi wa habari mchezo wote. Tumekuja baadhi tu ambao tumekuja kuwakilisha kwa siku ya leo. Shida kuonekana wazito kama magunia ni mazoezi. Unajua waandishi wengi wa habari hawana mazoezi kutokana na majukumu ambayo tunayo. Muda mwingi tuko kwenye vipindi vya radio, tuko kwenye magazeti, kwa hiyo tunakosa ule muda wa mazoezi. Lakini sababu saa hizi tumeona mwitikio wa watu jinsi ulivyo, basi tutafanya utaratibu angalau kwa wiki tunafanya mazoezi mara mbili mara tatu ili kujenga afya, kupunguza hii miili ambayo leo tumeonekana tumekuwa nzito. Ndio ni moja kati ya sababu ambazo zimechangia mpaka tukafunga hizo goli 3.
Hawaamini macho yao. Hawaamini macho yao. Wamebugi mechi. Wamebugi mechi.
Tukumbukane.